Faida ya kumcha Mungu. Haleluya. Zaburi 105 mstari wake wa 14 hadi 15. Faida ya kumcha Mungu, kipengele ambacho kinasema kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Faida ya kumcha Mungu, kipengele faida ya kuheshimu watumishi wa Mungu. Kitabu cha kwanza, Zaburi 105, Psalm 105, Psalm Ese. Amen, amen. Mstari wake ni wa 14 hadi 15. Vivyo hivyo naweza kuandika hilo hilo andiko moja, ni katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16, First Chronicle, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wake wa 21 hadi 22. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 16 mstari wa 21 hadi 22. Ukifika pale sasa utasema amen. Amen, amen. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Amen. Msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Amen. Sikiliza sasa. Tumesema hivi kuanzia juzi ndo tulianza. Tukasema hivi, sisi tumeingia katika wokovu kwa sababu ya faida inayopatikana ndani ya wokovu. Amen, amen. Ikiwa leo tumekubali kutembea na Yesu ni kwa sababu ya faida inayopatikana ndani ya Yesu Kristo. Ikiwa leo tumekubali kumtumikia Yesu ni kwa sababu ya faida inayopatikana kwa kutumikia Yesu Kristo. Na kama Mungu wa mbinguni aishivyo, mimi binafsi, kama isingelikuwa faida yoyote katika wokovu, hakika singeokoka. Amen, amen. Kama kusingekuwa na faida yoyote katika wokovu, jambo la kwanza singeokoka. Kama nilikubali kuokoka na nipokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimkabidhi maisha yangu ayatawale, ni kwa sababu nilikuja kutambua ya kwamba kwa kufanya hayo ninayo faida kubwa nitakayoipata. La kama isingekuwepo, asingemkubali Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niko ndani ya Yesu Kristo kwa sababu ya faida iliyomo ndani mwake. Kama kwa Yesu kusingekuwa faida, mimi Kigusile singekubali niitwe wa Yesu. Amen, amen. Jambo la pili, kama leo ninakubali kumtumikia Yesu, nimelala late, lakini nahakikisha niamke mapema, nijitayarishe nifike hapa kwa wakati ili nije nitumike, ni kwa sababu ya faida ninayoipata katika utumishi wa Yesu Kristo. Na kama hii kazi isingelikuwa na faida, siwezi kufanya kitu. Kama kuna mtu ambaye ndani ya maisha yake hawezi akafanya kitu ambacho hakina faida, mimi niko miongoni mwa wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kupoteza muda wangu bila faida, sababu mimi sikuumbwa kuja kukaa katika dunia hivyo hivyo. Amen, amen. Ndiyo maana ikiwa ninamtumikia Yesu ni kwa sababu Naona ipo faida ndani ya hii huduma ya Kristo ninayoifanya. Kwa hiyo mtu akiniambia nimtumikie Yesu bure, nitakataa, kwa sababu Yesu hajaniita bure. Yesu ameniita nimtumikie ili anipatie faida ya huduma nitakayomtumikia. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi, ni Yesu alisema kila mtendakazi anastahili nini? Ujira wake. Kumbe Yesu anajua ya kwamba mtu aliyemuumba chini ya jua hapaswi kufanya kazi bila faida, lazima apate ujira wa kile anachokifanya nini? Anachokifanya. Amen, amen. Wangapi wanatumikia Mungu akiwa wanajua wana faida? Kama ulikuwa hujui kuna faida. Amen, amen. Na kama ulikuwa ujue sasa kuna nini? Kuna faida. Na uanze kutafuta faida ni gani? Amen, amen. Ona, usipojua kama kutumikia Yesu kuna faida, utaanza kujilipa wewe mwenyewe. The reason why kuna watu wanajitengenezea mazingira ya kujilipa wao wenyewe, hawaamini ya kwamba aliyetuita ametengeneza mazingira kwa ajili ya ujira wetu tayari. Amen, amen. Unajua, I don't think kama mtu ukienda kufanya kazi na unajua kama kuna salary utaanza kucreate salary nyingine. Hapana. Mtu yeyote anapokwenda kufanya kazi anaulizaka my salary will be how much? Amen. Alafu unaangalia ile salary wanakuambia na mahitaji yako, wengine anaangalia na elimu yake anasema hii ni ndogo ama anakubaliana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo, kazi ni kazi. Na ndio Yesu akasema kila kazi ina ujira wake. Kwa hiyo kazi ya Yesu Kristo tunayoifanya ina ujira kwetu tunaomtumikia Yesu Kristo. Asije akakudanganya mtu huko nje ukadhani ya kwamba unafanya kazi isiyo na faida. Hapana. Na kazi tunayotumikia Yesu Kristo ina faida mara mbili, ina faida hapa duniani na ina faida katika maisha ya baadaye. Kwa hiyo sisi hatutumiki tu kwa ajili ya yajayo, tunatumika hata kwa ajili ya ya sasa. Amen, amen. Haujui sifa za Yesu? Yeye ni Mungu aliye kuwako, ni Mungu aliyoko na Mungu. Sasa kama yuko hapa, mbona ninangoja vya kule na hapa bado yupo? Amen, amen. Ina maana ndiye aliyewapa wale waliokuwa kabla Yesu, ndiye anayepaswa kutupatia sisi tulio kwa sasa, na ndiye anayetupatia tena, ndiye atakaye tupatia huko mbele. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukasubiri faida ya kule endapo Yesu yuko hata hapa sasa. Kwa hiyo inatakiwa hivi sasa uione faida ya wokovu, uone faida ya huduma unayoifanya, uone faida ujira wa utumishi wako wa hapa, alafu baadaye kule anakokupeleka ni kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunaambiwa kule tutavikwa taji ya uzima. Wewe unajua taji ya uzima iko wapi? Tunaamini tu. Lakini hapa amesema mara mia ya vitu vyenye tunajua. Mashamba, manyumba, watoto. Amen, amen. Wazazi. Hivyo vyote tunavijua na Yesu amesema mara mia ya hapo. Kwa hiyo nataka tu nikuonyeshe kwamba kama sisi tuko katika wokovu ni kwa sababu tunaamini kuna faida na tunaendelea kwa sababu tangu tulianza tumeshaiona faida. Huwezi ambiwa kitu kina faida alafu unafanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka mwaka wa tano haujaona hata dalili za faida na unaendelea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi una uhakika kabisa mpaka mwaka wa tano wa kufanya kitu bado unaendelea na hujaona dalili zozote? Una uhakika inawezekana? Haiwezekani. Unless wewe miongoni mwa wale watu wanachanganyikiwa, kwa sababu kuna watu wanabaki wamechanganyikiwa. Yaani anaenda mahali hata hajui kile anaenda kufanya. Kwa hiyo hata kujua mazingira jinsi yalivyo, maeneo hawezi jua. Ukimwambia sasa tumefikia maana yake yeye yupo yupo tu pale.
Lakini mtu aliyeenda mahali au aliyejiingiza sehemu kwa malengo, lazima atakuwa ameshachunguza na amejua ya kwamba hapa kuna kitu, hapa mpenyo upo, lakini hapa hakuna dalili. Na kwa sababu hakuna dalili, amen, amen. Kwani hamjui wale ambao hawakuona dalili kama saizi wako Freemason? Eh? Wale ambao hawakuona dalili saizi si washageuka ni waganga. Wale ambao hawakuona dalili si saizi walirudi tena kwa baba. Amen, amen. Saizi walirudi tena kwenye walikuwa wametoka. Wale ambao hawajaona dalili mpaka saizi walirudi tena kwa ukahaba. Na ukimwambia mambo ya kanisa anasema mimi naona kama haukuwa wakati wangu. Hakuona dalili. Kama angeona dalili angekuwa na nini? Na subira. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ninayasema haya kwa sababu ni kushawishi. Lengo langu kubwa, ninataka nikushawishi wewe uwe mtumishi wa Mungu kila wakati. Amen, amen. Uwe nani? Mtumishi wa Mungu. Kwa sababu hii kazi ya Mungu pendwa ina faida nyingi sana kuliko kazi zote za dunia ambazo watu wanazifanya. Kazi ya Mungu ndiyo kazi pekee ambayo haina hasara. Hizi kazi zingine zote mnaweza mkazifanya zina hasara, lakini hii kazi ya Yesu haina hasara. Amen, amen. Na ukiona mtu anashuhudia hasara katika kazi ya Yesu, hakuwa anafanya kazi ya Yesu, alifanya kazi yake kwa jina la Yesu, ndio maana akafanya nini? Akaona hasara. Lakini aliyefanya kazi ya Yesu hawezi akashuhudia hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukianza kuona hasara katika kazi ya Yesu utaongeza akili. Ndio maana mtu unaona mtu anasema kama hii haiendi, wacha nitafute nguvu. Mwisho wa siku utaenda kwa mganga, unatafuta nguvu uanze kufanya nini? Uanze kuangusha watu, kwa sababu unaona kama vile biashara haiendi jinsi inavyotakiwa, jinsi ulivyokuwa unatarajia. Amen, amen. Kwa hiyo unaanza kuona angalau upate nguvu uangushe watu. Zile mbinu nyingi ambazo watu wanazitafuta ni baada ya kuona kama hasara imeanza kuingia ndani ya biashara. Kwa hiyo ili kuokoa jahazi ya biashara, anaona bora atafute nini? Nguvu za ziada. Amen, amen. Lakini sisi ambao tunajua hii kazi ni ya Yesu na inapaswa kutumikwa kama vile Yesu anavyotaka, na tunaenda nayo kama vile Bwana anavyoipeleka, tunangoja katika hali zote tukiwa na imani ya kwamba wapende wasipopenda kitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna mashaka kwa sababu tunajua mwenye kazi ndiye anayetenda ndani yetu. Amen, amen. Na tunajua mwenye kazi hajawahi kushindwa hata siku moja. Tunajua asili ya hii kazi ni kupigwa vita, lakini wote wanaoinukaga kinyume na hii kazi ya Bwana wanaangukaga wao, na kazi ya Bwana inazidi kusimama. Amen, amen. Tunajua ni kazi ya kwanza kukuwa na changamoto na kukuwa na pingamizi, lakini ni kazi nzuri kwa sababu katika vikwazo vyote, changamoto zote na pingamizi zote tunashindaga tu. Haleluya. Hatutabadilisha msimamo. Tuko mahali pazuri kuliko nini. Haleluya. Kwa hiyo wewe uwe mtumishi wa Bwana. Usiwe katika wokovu unasema unaona mimi niko tu mshirika, mimi niko tu Mkristo. Unafanyaga nini? Sifanyaji hata kitu. Sikiliza, hatukuitwa kukuwa washirika. Haleluya. Tuliitwa kuwa watendakazi katika shamba la Bwana ambalo lina mavuno mengi na watendakazi wamekuwa wachache. Kwa hiyo ulipoitwa, uliitwa kwa kusudi la kuwa mtendakazi katika shamba la Bwana, sio mhudhuriaji wa yale yanayotendeka ndani ya nyumba ya Bwana. Hapana, ushiriki kazi ambayo inafanywa. Amen, amen. Unajua hata neno ushirika watu hawajui. Tuna ushirika, tuna ushirika. Kukuwa na ushirika inamaanisha nini?
Kukuwa na ushirika ni kufanya mambo yote kwa pamoja. Amen, amen. Kufanya mambo yote kwa pamoja, kushirikiana katika yote ambayo yanatakiwa kufanyika mahali pale. Sasa usipokuwa katika hiyo kazi, uko mhudhuriaji. Unajua wahudhuriaji sasa, ukienda kucheza mpira, si unaonaga wahudhuriaji? Yeye anangoja goli ashabikie au ufanye mistake alaumu, au ndio wahudhuriaji. Angepatia ule, angepatia ule, yeye anafanya, yeye anasema ule. Amen. Lakini unaona coach anakuwa mshirika hata kama yuko ndani. Anasema mambo ambayo yatafanya nini, yanayopaswa kutendeka uwanjani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakiwa wanapumzika, wale watu wote wa committee wakienda wanakaa chini, tufanye mabadiliko, tungeweka kwanza fulani. Yaani wako washirika. Hata kama kuna wale 11 wanaoonekana ndani, lakini huko nje kuna wengi ambao wote wanashiriki hiyo kazi ndani ya hiyo timu. Amen, amen. Kwa hiyo kutokuonekana kwenye madhabahu kusikufanye wewe usiwe mtumishi ndani ya nyumba ya Bwana. Lakini unaweza ukawa sababu ya mtu kusimama hapa, au unaweza ukawa nguzo ya yule ambaye amefanya nini? Amesimama. Inaweza ikawa mtu amesimama, amesimama kwa mashauri yako, amesimama kwa maombi yako, amesimama kwa sadaka yako, amesimama hivyo kwa msaada wako kwa njia moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akasimama, amesimama kwa maandalizi yako, amekuja amesimama, ila wewe ndio umefanya nini? Ndio uliandaa mazingira yote vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa kwa ajili ya hao watu watumishi wa Bwana, jinsi walivyo na faida. Jambo la kwanza Mungu anasema, Biblia inasema kwamba Mungu hakuacha mtu awaye yote. Amen, amen. Hakuacha mtu awaye yote awauzi watumishi wake. Na hata wafalme waliojaribu kuinuka juu ya watu Bwana aliwakemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Bwana hatoruhusu usiwe na mtu awaye yote, udharauliwe na mtu awaye yote, hataacha mtu awaye yote akutende mabaya akiwa ananyamaza, kama wewe ni nani? Ni mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mtumishi wa Mungu, hataangalia cheo cha mtu. Haijalishi anayejaribu kuinuka kinyume chako ana cheo gani, Bwana atahakikisha ya kwamba anamkemea. Haleluya. Kwa sababu wale wanaomtumikia Mungu wana faida kubwa, wana thamani kubwa mbele za nani? Mbele za Mungu. Yesu anasema hivi, mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Amen, amen. Kwa hiyo unapokuwa mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu ambaye umeheshimiwa na nani? Na Mungu. Na Bwana anasema katika kitabu cha Isaya sura yake ya 43, hebu tuangalie neno usikie linasema nini. Uelewe mambo yaliyo ya kwako ikiwa utamtumikia Bwana. 43 mstari wake wa 4 kuanzia pale. Inasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Isaya 43 mstari wa 4 inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazi, toa nayo kusi, usizuie. Walete wana wangu toka mbali na binti zangu toka miisho ya dunia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia vile Bwana anasema kwa ajili ya watumishi wake. Haleluya. Kwa kuwa ulikuwa wa nini? Wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa.
Haleluya. Bwana ndiye anayesema kwamba mtu ni wa nani? Wa thamani machoni pake. Mtumishi wa Mungu ni wa thamani machoni pa Mungu na ni mwenye kuheshimiwa machoni pa nani? Pa Mungu. Na Bwana anasema kwa sababu hiyo I will make sure nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Haleluya. Ukiwa mtumishi wa Bwana, Bwana yuko pamoja nawe popote utakapo kwenda. Na Bwana akiwa pamoja nao, kuna uhakika wa urithi ya kwamba Bwana atakulinda wakati wote. Bwana atakutetea wakati wote. Bwana atakupigania wakati wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ndizo faida tunazozipata katika kutumikia Mungu, ya kwamba tunatembea naye popote tunapokwenda, ya kwamba tunapiganiwa naye, tunatetewa naye, tunalindwa naye na tunaongozwa naye kila tuendapo. Haleluya. Kwa hiyo sio bure tunamtafuta huyu Yesu au tunamtumikia. Tunapolindwa na Yesu, tuna assurance ya kwamba hakuna uchawi unaoweza kufanya kazi yoyote katika maisha yetu. Unanielewa vizuri? Kama ninatumikia Mungu, one thing that I know and I am sure about it ni kwamba hata wachawi wa vijiji wakusanyike namna gani, hakuna hamu yoyote wanaweza wakaifanya ndani ya maisha yao. Hawawezi. Amen. Hawawezi. Kwani ni mimi tena ninapigana? Waliniwezaga wakati ambapo sikujua faida inayopatikana ndani ya Yesu Kristo. Na kweli walinitesha. Kwa sababu kuna wakati walikuwa wananikimbiza usingizini. Unakimbia mbio, unakimbia, unakuta mbele kuna shimo ambalo hujui limeishia wapi, alafu unaruka ndani ya ile shimo, unaenda unafanya, alafu unatoka kwenye usingizi haujui uliishia wapi. Amen, amen. Walinitesa kama nimjue Yesu. Unalala unaona mtu anakunyonga, amekushika humuoni, mkono uliokushika hauoni, lakini unakunyonga. Sasa unafanya hata umelala na brada yako, unajaribu kunyosha mkono haumufikii. Umelala na mke unaweka mkono haumufikii. Unajaribu kusema jina la Yesu, limekataa kukuja kwa sababu Yesu hayuko ndani yako. Haleluya. Lakini tangu nilimjua Yesu, zile ndoto zilikuja zikafanya nini? Kule kunyonga kulikuja kukafanya nini? Amen, amen. Kuna wakati ulikuwa unalala, unaamka umechoka, kazi uliyofanya hauijui. Kumbe umelima shamba. Amen, amen. Haya, ninakwambieni ukweli. Ona, walio nje ya Yesu wanateseka. Watu wanalima mashamba. Kule kwetu kule kuna mjirani mmoja alikuwa anataka kulima shamba kila wakati. Tena wanakujaga wanamuita fulani, fulani, bora, bora. Anaitika akitika. Vile atasimama. Anaenda. Anaenda. Anavuka mto, anaenda analima, anakuja anavuka, anakuja kurudi asubuhi. Alienda kama ndotoni, lakini anakuja anarudi akiwa hivi. Tena amevuka mto mahali ambapo hakuna kivukio, lazima aje ameroana yeye wote. Tuliswa kulienda sasa, nilisikia fulani alikuja akaniita usiku, akaenda hivi, akafanya kazi. Lakini kwa wewe unayemtumikia Mungu wa thubutu, ndio watajua ya kwamba si wewe unayeishi tena, bali ni Kristo ndani yako. Amen, amen. Kwa hiyo tuna ulinzi wa ajabu, tuna amani ya ajabu. Leo tunaweza tukalala hata bila kufunga mlango na hatuna mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unakujaga unaamka asubuhi unasema kwani mlango haukufungwa? Haukufungwa. Zamani ulikuwa unaweza kusahau mlango kufunga wewe. Zamani hata tulikuwa tunajua kwamba wachawi hawaingiliagi kwa mlango. Tulikuwa tunajua wanapitia tu kwa mlango.
Kwa hiyo unahakikisha umefunga mlango, umeweka lock, lakini unachukua na kilo cha kutwangia unaweka pale, unachukua na kitu kingine unafunga, unahakikisha ya kwamba hata wakija majambazi wangapi hawataweza kubomoa, labda wapige na matofali. Lakini pamoja na kufunga hiyo yote, unanyongwa, unafinywa, Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka niwaambie watu, dawa ya haya yote ninayokuambia ni ukubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na usimame ndani mwake imara. Usiende kushoto wala usiende kulia, simama tu katika neno la Bwana, alafu utauona ulinzi wa Bwana juu ya maisha yako. Haleluya. Neno linasema Bwana asipolinda mji, aulindaye anakesha bure. Kwa hiyo tuliacha kujilinda na kulindwa na walinzi ambao tunalipa, wakati mwingine tunalipa hii security fee. Hawajuaki. Wakati mwingine yeko mlangoni kule na wewe na mke hamulali. Mke alipigwa, yaani mke anauma mle, una mlinzi amepiga usingizi, na mwisho wa mwezi anafanya nini? Amen. Unajua nilishia kama mahali ambapo niliingia nikafikiria mwenyewe nyumba analipaga security, kumbe kila nyumba mle ndani tunapaswa kuwa tunalipa sisi wenyewe. Sasa nataka nitoke kwenye ile nyumba niende kwa nyumba nyingine. Wakakamata vitu vyangu. Wananizuia sitaenda tena usiku, alafu wananiambia amount yenye napaswa kulipa karibia ya mwaka mzima. Wakaanza kunipigia hesabu. Nikajiuliza, hivi hawa wanajua vile inapitiaga kwanza huko ndani? Wanajua huko ndani kama kuna wakati nilianguka kwa bafu? Hawajui, lakini wanadai wapatie nini? Pesa ya ulinzi. Na siku nyingine niliibiwa flash disk yangu ya music mule ndani mule. Amen, amen. Flash yangu ya music ambayo sijafanya video na tena sija release ikaibiwa na walinzi wako pale, lakini wakati ninataka kutoka niende kwangu kwingine wanazuia vitu vyangu. Amen, amen. Lakini Yesu anakulinda, anakuchunga, na hakuna siku atakwambia mwezi huu umechelewa ama hujalipa. Amen, amen. Wale wa kwangu saizi wameshaanza salamu nyingine. Saizi ukipita wanakusalimia mara mbili tatu, umeingia hapa. Oh, ndo kutoka. Okay. Unazunguka zunguka. Unazunguka zunguka. Kwani mimi ni shetani hata mimi naenda shughuli za watu. Wanajaribu kuambia kwamba hujalipa. Amen, amen. Sasa hawataki kusema tu. Sasa wanakuongelesha sana ili unotice ujue kwamba na wao wanakaaga pale langoni. Amen, amen. Lakini kwa Yesu tuna hizo faida ambazo tunazipata bure, tena ambazo ni service ambazo ziko free, ambazo ziko pure, ambazo zimekamilika, hazina mapungufu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Yesu chooni, yuko na wewe. Ukienda jikoni, yuko na wewe. Ukiingia chumbani, yuko na wewe. Mahali popote utazunguka, yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna baya lolote ambalo litapata nafasi katika maisha yako. Ndio maana ninakushawishi uwe mtumishi wa Mungu, uwe mtumishi wa Mungu. Kuna heshima. Bwana hataruhusu mtu akuuzi, na hata wafalme atawakemea kwa ajili yako. Unaweza usinielewe vizuri, lakini ndivyo ilivyo. Siku moja wana wa Israeli, chukua katika kitabu cha Hesabu sura ya 22, tutaanza kwanza mstari wa kwanza, alafu tena tunasoma nikuonyeshe mambo ambayo Bwana anasema anayafanya kwa ajili ya watu ambao anawaita watumishi wake. Haya mambo sio mchezo. Hesabu sura ya 22, tuanze mstari wa kwanza kusoma pale, utaelewa vile Bwana anavyofanya. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani. Hesabu namba. Amen. Hesabu namba 22 kuanzia mstari wake wa kwanza. Chapter 22 from verse 1. Amen.
Amen.
Hesabu ni kitabu cha 4 katika Agano la Kale. Amen, amen. Inasoma. Kisha wana wa Israeli wakasafiri wakapanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote na litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Petori ulioko kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwambia akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia habari ya watumishi wa Bwana. Hawa walikuwa watumishi wa Mungu. Amen, amen. Ndio maana Bwana anasema ya kwamba hakuacha mtu afanye nini? Awaudhi. Hata wafalme alifanya nini? Aliwakemea kwa ajili yao. Wakati wana wa Israeli wametoka Misri, wamefika upande wa Moabu, wakapanga katika nchi tambarare za Moabu. Walipopanga katika nchi tambarare, maandiko yanasema ya kwamba mfalme wa Moabu Balaki mwana wa Sipori alikuwa tayari amesikia habari za mambo ambayo Bwana alikuwa amewatenda wafalme wengi wakati walipojaribu kuinuka kupambana na wana wa nani? Wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Balaki akasikia taarifa, lakini hakujua ya kwamba wale watu watapita katika eneo lake. Kufumba na kufumbua, ghafla wana wa Israeli wametema katika nchi za Moabu. Hawakupita tu, wakapanga na kambi wakakaa. Mfalme wa Moabu alipoona vile akasema nchi imeenda, kwa sababu alisikia taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona, kama Bwana anatenda kazi katika maisha yako, hautapigana pigana. Amen, amen. Hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa na ule ujasiri wa kutaka kushindana nao. Unaona, mtu saizi kuna watu wanapanga vita ovyo ovyo kwa ajili yako, kwa sababu kuna kitu fulani ambacho kinahitajika ndani ya maisha yako. Kamilisha hilo jambo, utaona tu. Before mtu apange vita vyovyote na wewe, atafanya kwanza selection, atakusanya watu mamia ili aje kusimama na wewe, kwa sababu mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu huwa ni tishio kwa mataifa. Amen, amen. Kama unamtumikia Mungu vizuri, wewe huwa tishio kwa wachawi. Hawatakuja mmoja, kabla ya kukujia lazima waselect wakuwe wengi ndio waanze kupanga vita na wewe, kwa sababu wao wanajua ya kwamba huyu nikienda peke yangu sitaambulia, itakuwa mbaya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninawaambiaga hivi, kama kuna watu ambao wanajua vizuri ni watu wa mambo ya kiroho. Amen, amen. Kama una Yesu vizuri, wachawi wanajua una Yesu. Amen. Kama unamtumikia Mungu vizuri, waganga wanajua yule ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kama unamtumikia Mungu vizuri, hata shetani mwenyewe anajua yule ni jembe la Yesu Kristo. Amen, amen. Kwa hiyo kuna mtu mwingine wewe usiye na macho ya kiroho unamzoea vibaya, lakini wanaojua mambo ya rohoni wanamuheshimu na wanamuogopa kwa sababu wanajua ni Yule mtu amebeba ndani mwake. Amen, amen. Ndio maana tujivunie kubeba vitu vya mwili zaidi. Tunajivunia ule mwili tulio nao ndani ya roho. Amen, amen. Sababu tunajua ile package ya rohoni ile inalipua, inasahaka, inatengenezaka mpaka vitu vya nje. Amen, amen. Lakini vitu vya nje unaweza ukawa navyo vingi leo na kesho tukakukuta vilisambaratika au hata kidogo. Mungu akusaidie mwaka ambao tunaanza, ujae rohoni kuliko mwilini katika jina la Yesu. Amen, amen. Ujae sana, ukue sana kiroho zaidi ya kimwili. Kwa sababu unapokuwa kiroho, wakati utakuja kukua kimwili, mambo yako yote yatakuwa secure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vyako vitakuwa protected kwa sababu kiroho ndio ulinzi wetu na wa vitu vyetu vyote. Amen, amen. So Biblia inasema ya kwamba aliposikia habari za mambo ambayo Bwana amewatenda watu, mataifa ambayo yalijulikana kuwa makubwa, kwa sababu Waamori walikuwa dangerous. Kulikuwa na wafalme kule akina Sihoni, akina Ogu, walikuwa hatari sana. Ni taifa zilizoogofya, lakini Biblia inasema kwamba wana wa Israeli waliwapiga kama mataifa madogo madogo, kwa sababu Bwana ndiye aliyekuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo falme zile zingine zote zilikuwa zikisikia taarifa zinayeyuka. Aseme Biblia inasema Israeli walikuwa wanafika katika falme zingine, wafalme walishajisalimisha, watu wameshapanga mipango ya kujisalimisha, hawana tena nguvu za kufanya nini? Za kushindana na wana wa Israeli. Angalisho la mtu ambaye Bwana ndiye hupigania, hapigani vita kama mtu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfalme wa Amori wa Moabu akaenda akahaya, akakodisha mtu ambaye anaitwa Balaamu ili aje awalaani wana wa Israeli. Huenda kupitia laana ile wanaweza wakafanya nini? Wakaishiwa na nguvu, alafu yeye Balaki na watu wake wataweza kuwapiga Israeli na kuwafukuza watoke katika nchi yao. Jambo ambalo linapendaga hapa ni wakati ambapo mfalme wa Moabu anataabika pamoja na wakuu wake, anatuma watu, anawasafirisha kwenda mpaka nchi ya mbali Pethori. Huku wana wa Israeli walikuwa katika kambi yao wametulia, hawana mashaka, hawana wasiwasi, hawajui kinachoendelea, lakini maadui hawana amani, hawalali usingizi, ila wao katika kambi yao wamelala. Mwaka unaokuja ulale usingizi fofofo katika jina la Yesu. Unajua kulala usingizi mzuri ni moja katika baraka ambazo Mungu amewapatia watu wake. Hivi mnajua hivi kwamba unalala na hauna mashaka ya kwamba ni baraka ya Mungu? Mnajua hivi? Yaani unalala hauna mashaka, kesho nitakula nini, asubuhi itakuwaje? Maana kuna watu mpaka sasa usiku ukiingia ndio matatizo yake yanaanza. Angalau mchana anatembeaga, anaweza akafika sehemu fulani, anaweza akajisubaisha kule, lakini usiku ukiingia, badala ya iwe kwake kama vile Mungu alivyoweka usiku uwe ni wakati wa watu kupumzika, yeye usiku ndio matatizo yanaanza. Anaanza kuwaza, nitaamka aje? Aka katoto katarudi aje shule? Na hivi unajua sasa tuko mwisho wa mwezi, na baada ya mwisho wa mwezi tunajua kama tunaenda kurejesha watoto shuleni tena. Kuna watu saizi wanahesabu mabati yenye hayapo. Wanapenda nyumba za Nairobi hazina mabati. Wanahesabu nini safari hii? Amen, amen. Yaani kuna watu wanahesabu na kule ushago baba ni mgonjwa. Na unajua kale ka biashara nako kaka kalishafungwa na kale ka nyumba lako nilile nini. Yaani mtu anakesha, anakesha na watu wa mtu, watu wanafikiria fulani alienda kulala alilala saa 2. Kumbe akibatika ka usingizi saa 10. Amen, amen. Fungua Zaburi nikuonyeshe kitu. Fungua Zaburi utaelewa tu. Usingizi ni urithi wetu. 127. Tuanze mstari wake wa kwanza ndio utaelewa vizuri. 127 Zaburi.
127 kuanzia mstari wa kwanza inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mbili inasema, kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Haleluya! Bwana hufanya nini?
Kumpa mpenzi wake usingizi.
Bwana hufanya nini? Humpa mpenzi wake usingizi. Lakini anasema kuna watu wengine kazi yao ni bure, wanaamka asubuhi na mapema, wanalala kwa kuchelewa, wanakula. Yaani kuna watu chakula yani wakati mwingine chakula hakishukagi tumboni. Amen. Mtu anakula akiwa wima wima, anakula haraka, anakimbilia shughuli. Chakula kinakuja, mtu anakula kama mwanajeshi ambaye amesikia tarumbeta ya vita, twa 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 twa, anakimbia, anaenda hata chakula kijatulia, akidhani ndio kwenda kufanikiwa. Lakini mwandishi anatuambia kazi yenu ni bure, mnaochelewa kulala, mnaoamka asubuhi na mapema sana, na mwishowe mnakula chakula cha nini? Cha taabu. Aseme Bwana yeye ana tabia ya kumpatia mpenzi wake usingizi. Walio wa Bwana tunalala. Na kinachosababisha tunalala ni kwa sababu tunajua majukumu yetu, kuna yule anayefanya nini, anayoyashughulikia. Maana kama kuna kitu muondolea mwanadamu usingizi ni mawazo. Amen, amen. Mawazo ya majukumu yaliyo mengi ambayo hauna suluhu, hauna majibu, maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Mwisho wa siku, usiku unafanya usingizi, unafanya nini? Unapaa. Lakini kwa walio wa Mungu watu tunalala kwa sababu tunajua kesho tushughulikia yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asini Yesu amesema, Yesu ndo amesema msiyashughulikie ya kesho, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini, kwa sababu kesho tushughulikia yenyewe. Haya ni mafundisho ya Yesu Kristo, na alikuwa anatuambia sisi wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tuko busy kumtumikia Yesu, kwa sababu wakati niko busy kumtumikia Yesu, ako busy kunitumikia mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimaliza kumtumikia nakuta na yeye ameshanitumikia, na yale anayotumika ndiyo ujira wangu ninaopata kwake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unatumikia Yesu, kuna contract ambayo anaitengeneza mahali. Wakati unamtengeneza, unamtumikia Yesu, kuna tenda, kuna biashara ambayo anakutengenezea mahali, kuna makastoma ambao amekutengenezea mahali. Wakati unapomalizana na Yesu, ile kazi alikupatia, unasikia tu mbugi ya watu inakuja from nowhere, biashara inaenda. Najiuliza, mbona mwezi umeenda? Yosema ulifanya kazi kwa uaminifu na kila mtendakazi anastahili ujira wake. Huwezi tumika kazi ya Mungu sana alafu tena ustruggle na mambo ya dunia sana. Huyu hatakuwa Mungu wa mbinguni. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Balaki akaenda akaleta Balaamu ili aje kuwalaani wana wa Israeli. Kinachosababisha anaenda kutafuta mtu, anakomboa mtu, ni kwa sababu ya hofu aliyokuwa nayo juu ya wana wa Israeli. Aliwaogopa wana wa Israeli. Alijua wana nguvu kumuliko, wana uwezo kuliko yeye. Alijua ni wengi kuliko yeye. Sasa alijua ni wengi, aliwahesabu? Hakuwahesabu. Lakini alijua ile nguvu. Mtu ukiwa na nguvu unaonekanaga kuwa una wingi kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na huo wingi wa wana wa Israeli aliuona katika kiroho. Amen, amen. Aliuona katika kiroho, ndio maana alitafuta mtu wa kiroho. Na mimi ninakubaliana na yeye kwa sababu wakati ambapo mfalme wa Shamu anatuma majeshi waende kumkamata Elisha kule alipokuwa Dothani, Biblia inasema ya kwamba Gehazi anapotoka nje, mtumishi wa Elisha anasema, ole wetu bwana wetu, tutafanya bwana wangu tutafanya nini? Elisha anamwambia usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuwaki peke yetu. Amen, amen. Watumishi wa Mungu hatukuwaki peke yetu, tunakuwaka wengi kila wakati, isipokuwa wanaonekana machoni pa nyama ndio wachache.
Lakini wale walio katika kambi yetu, wale walio upande wetu, wale wanaotusaidia, wale wanaotupigania, wale wanaotulinda ni wengi kuliko idadi yetu tunaoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio maana hatuwezi tukaogopa tukimtumikia Yesu. Na ndio maana ukimtumikia Mungu hautakuwa na tabia ya kushindwa shindwa. Amen. Kinachosababisha unashindwa ni kwa sababu unafanya peke yako kila wakati, na uko peke yako, na majukumu ni mengi, na una mwili wa nyama na damu. Kuna wakati utachoka, na katika kuchoka umeshindwa. Maana wakati unapochoka maisha yachoki yanafanya nini? Yanaendelea. Wakati unachoka majira yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kujikuta kama ulipitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati ambapo unamtumikia Mungu haupitwi na wakati, kwa sababu haufanyi kwa nguvu zako. Bwana anao watu wanaotumika kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si amesema katika Isaya, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Amen, amen. Kwa hiyo wakati unataabika na kazi ya Yesu kule, kuna watu ambao Bwana ameshawapatia jukumu, wamefanya, wamepanga. Contract ambayo umeitengeneza kwa miezi 6 imetengenezwa, wewe unakuja kufanya kumalizie tu na uchukue ile hela. Amen, amen. Haya, tuendelee na neno. Turudi katika Hesabu. Sikia sasa 23. 23 mstari wake wa 7 inasema hivi: Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha jabali na muona, na kutoka milima na mtazama. Angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawakuhesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi na ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu roho ya Israeli? Na nife kifo cha mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia maneno ya mtu aliyekwenda kukodishwa, ambaye aliahidiwa ya kwamba hata utajiri, hata nyumba ya fedha na dhahabu nitakujazia na nikupatie. Amefika, amefanya seremoni zake vile anavyofanyaka, akafanya, akajenga madhabahu, akatoa ng'ombe 7, akatoa kondoo 7, akapiga prayer jinsi wanavyofanyaka, akafanya vocation. Biblia inasema kwamba akiwa katika hiyo hali, Bwana akapindua mawazo yake, akaachilia another revelation, akapatia medali nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kugeuka mtu ambaye alimuita aje amfanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Balaki ndo aliniita kutoka mbali, amenileta nije nilaani Israeli, analeta nije nimshutumu Yakobo. Nitaanzaje kulaani mtu ambaye Bwana hajamlaani? Nitaanzaje kumshutumu mtu ambaye Bwana hajafanya nini? Hajamshutumu. Ukiwa mtumishi wa Mungu, hakuna kinywa kitakachokuwa na uwezo wa kukulaani hata siku moja. Haleluya. Hakuna laana yoyote inayoweza kumshika mtumishi wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Akamgeukia mwenzake, anaanza kumshitaki, yeye ndo alinitoa mbali, yeye ndo ameniambia nikuje. Anajaribu kusema mimi sikuwa na hilo wazo. Na hivyo ndivyo hufika wakati ambapo adui wanakusanyana kwa ajili yako. Bwana uhakikisha anaachilia confusion katika kambi yao, wanageukiana wao kwa wao. Iwe hivyo kwako mwaka unaokuja katika jina la Yesu Kristo. Wageukiane wao kwa wao katika jina la Yesu.
Mwaka huu tutatumikia Mungu na raha yote. Hatutatumikia Mungu na taabu na mateso. Hiyo tunaikataa katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu ni wa bien. Sikiliza. 24. Hesabu sura yake 24. Huyu Yesu ni tamu. Tamu kama nini? Umefika pale? Haya, tuanze mstari wa 3. Inasema, akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefungwa macho asema yeye asikiaye maono maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Mahema yako ni mazuri namna gani, ee Yakobo, maskani zako, ee Israeli, mfano wa mabonde, mfano wa bonde zimetandwa, mfano wa bustani kando ya mto, mfano wa mishubiri aliyoipanda Bwana, mfano wa mierezi kando ya maji. Maji yatafurika katika ndoo zako, katika ndoo zake. Naruka mstari wake wa 9. Tusome mstari wa 9. Mstari wa 9 unasema hivi: na alaaniwe. Amesema aliinama akalala mfano wa simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mshitusha? Na abarikiwe kila akubarikie, na alaaniwe kila akulaanie. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwamba hakuna mtumishi wa Mungu awaye yote ambaye anaweza kulaaniwa na wanadamu. Amen, amen. Yaani mtu yeyote anayeinua kinywa chako kukulaani yeye, anajilaani yeye. Amen. Yule anayeinua kinywa chako, mtumishi wa Mungu, cha kinywa chake akulaani mtumishi wa Mungu, ujilaani yeye mwenyewe. Na yule anayetaka kuchota baraka atafanya nini? Atachota kwa kukubariki wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tumefanyika kuwa njia ya baraka za watu wengine. Na hivyo ndivyo Bwana alivyomwambia Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12. Bwana amemwambia hivi, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nami nitakufanya kuwa baraka. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa, na yeyote atakaye kubariki nitambariki, naye atakaye kulaani nitamlaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi sio wale ambao watu wanafikiria fikiria, umeshiba ugali unakuja unasema ataisha. Wewe utaisha na sisi tunaendelea katika jina la Yesu. So pana kuongea na mtumishi wa Mungu kama umeshiba, usiongozwe na ulevi wa ugali wa mahindi. Amena. Pana kuongozwa na ugali wa mahindi ni makosa makubwa sana. Wakati ambapo unajaribu kuinuka upigane na mtumishi wa Bwana, ujue ya kwamba unapigana na maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo Mungu asaidie watu waanze kuwa wanaelewa ya kwamba hivi sisi hatuko hivi. Hebu chukua kwanza nini hapo? Haleluya. Chukua katika kitabu cha Isaya 44, sorry, Isaya 54. Amen. Ukifika pale utaniambia. Isaya 54 kuanzia mstari wake wa 15 hadi 17. Ninasoma katika jina la Yesu. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Haleluya. Watafanya nini? Wote watakaokusanyana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana wataanguka kwa ajili ya jina lake. Haleluya. Alafu anasema, tazama namuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami namuumba muharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sema kila silaha inayoundwaga kinyume na mtumishi wa Bwana haifanyagi nini? Haifanikiwagi. Na kila kinywa ambacho huthubutu kunena mabaya kwa ajili yetu, sisi tumeshavilaani hivyo vinywa. Na maana maneno yao hayana uwezo wa kutoa maneno, vinywa vyao havina uwezo wa kutoa maneno yanayoweza kudhuru maisha yetu. Haleluya. Wana vinywa lakini havina uwezo wa kutoa maneno yanayoweza kuleta madhara kwetu. Yaani wakiongea ni kujiburudisha tu. Amen, amen. Kwa sababu mamlaka ambayo tumepewa na Bwana yamekondem kila maneno yote mabaya yanayonenwa na wao kwa ajili yetu, hayana uwezo. Haleluya. Na silaha zote zinazoweza kukusanywa, uwe uchawi, uwe uganga, yawe mapepo, watumie nini? Biblia inasema ya kwamba haitofanya nini? Haitofanikiwa. Tena Bwana amesema huo ni urithi ambao tumeurithi kutoka kwa Mungu, na ni haki yetu ambayo inatoka kwa nani? Kwa Bwana. Kumbe kila anayetumikia Mungu ana haki ya kutawala juu ya adui zake. Amen, amen. Kila anayetumikia Mungu ana haki ya kutawala juu ya adui zake, ya kwamba hakuna adui ambaye anaweza akasimama kinyume na watumishi. Yaani tuna maadui ambao sio maadui wetu, wamejifanya kuwa maadui, lakini hawawezi wakafanya kazi za maadui ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapenda hili neno. Bwana anasema wote wanaokusanyana kwa kinyume, ambao yani the only person ambaye anaweza kusababisha madhara yafike kwetu sio mwanadamu, sio shetani, sio malaika, labda Mungu peke yake. Amen, amen. Sasa nitakupatia kitu kenye utapenda sasa. Labda Mungu pekee yake. Ndio maana Bwana anasema wote wanaoweza kujikusanya kinyume na shauri, kama mikutano yao sio inayotokana na shauri langu mimi, hayawezi yakafanya kitu chochote kwa ajili ya maisha yao. Kinyume na hayo ni kwamba wanaofanya hayo, Bwana huhakikisha wanaanguka mbele zao. Amen, amen. Na mwaka huu wataanguka kweli kweli katika jina la Yesu. Wataanguka mno. Unajua kwa nini ninasema wataanguka? Nina imani ya kwamba mwaka unaokuja tutatumikia Mungu zaidi. So the more tunaongeza gia ya kumtumikia Mungu, the more Bwana ataongeza protection, na the more Bwana atakuwa mwaminifu kwa ahadi zake juu yetu, na hivyo ndivyo watakavyopiga mieleka mpaka watashuhudia, watasema ya kwamba hakika walio na Bwana waacheni wabaki jinsi walivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie. Rudi katika Hesabu uone kitu hapa. Sura ya 23 pale pale. 23 tumefika pale. Kuanzia mstari wa 18. Hesabu 23 mstari wa 18. Sikia hiyo. Inasema, naye akatunga mithali yake akasema, ondoka Balaki ukasikilize, nisikilize, e mwana wa Sipori. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda.
Iwapo amenena hata lifikiriza? Tazama, nimepewa amri kubariki yeye ambarikie, nami siwezi kulitangua. Haleluya. Tumikia Mungu Bwana ni kuzuri. Umefika hapo kweli? Kuna mtu alikuwa anauliza. Umeona vizuri? Umeshafika 23 kuanzia mstari wake wa 18. Tuendelee. Tuendelee. Narudi chini. Tazama, nimepewa amri kubariki yeye ambarikie, nami siwezi kulitambua. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna uchawi juu ya nani na wala uganga juu ya nani? Ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nimekwambia hivi, kama natumikia Mungu, sinaga ule uoga wa kusema ya kwamba kuna mchawi ambaye anaweza kufanya kitu. Ati mtu ameenda kwa mganga akasema sasa kazi yangu, biashara yangu haitasimama. Najua kazi zangu zinasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kazi zangu zinatembea mwendo wa Yesu Kristo. Amen, amen. Kitu ambacho ninapenda na kazi zote ninaweka mkono wangu ni kwamba katika mahitaji yangu zile kazi zangu zina provide. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Bwana ni wa ajabu. Kuna wakati nakaa kwenye kazi yangu pale, naweza kumaliza mwezi hata sijafanya kazi, mwezi unapita na hata wa pili unapita, lakini unaofuata ukikuja, Bwana ananipatia kazi ambayo inaweza kurikava hiyo miezi mingine miwili yote mitatu ambayo ilipita bila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ninaanza mwezi, ninaweza kuanza mwezi kuanzia mwanzo mpaka kufika mwisho sijapata. Bwana akinipatia mteja mmoja, mteja huyu mmoja inanipa bili zote za ile kazi. Amen, amen. Mteja huyu mmoja inanipa bili zote za ile kazi na ninaendelea. Sasa kuna wale wanangoja atafunga, sitafunga. Kwa sababu mwenye alinipatia ile kazi alihakikisha ya kwamba itajibeba wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikitaka kufanya kazi ninaenda ninafanya. Nasukuma kwa sababu nilifungua na malengo. Na maadamu yale malengo bado ninayatumikia yako zaidi, mimi ninajua kazi inaenda sawa. Amen, amen. Sasa na kwa sababu mimi sio wa shetani, sina ile pressure. Na hapo ndipo wachawi hawawezi wakapata nguvu, kwa sababu kitu ambacho wachawi hufanya ni ile wanaweza wakakusumbua mpaka uanze kuona kama vile kazi imeharibika. Kitu ambacho mimi husema kwanza, kama sikupata hii, kama sikupata mteja wowote hapa hivi mwezi huu wote nimekuwa nikila namna gani? Nimekuwa nikilipa nyumba namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, sikupata mteja, nimekula namna gani? Na kuna siku nimebadilisha mfumo wa chakula kwa sababu ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi si kazi inayoniongoza, ila kwa sababu mimi ndio niliifungua, mimi ndio ninafanya nini? Ninaiongoza. Haiwezi kakula akili zangu mpaka nichanganyikiwe. Hiyo nilikataa kwa jina la Yesu. Sasa nikichanganyikiwa na kazi nitashindwa na huduma. Na kama kuna kitu ambacho siwezi kupenda nikose kukifanya vizuri kwa sababu ya mambo mengine, ni kutumikia madhabahu ya Yesu. Amen, amen. Kwa hiyo Mungu anajua, ninamwambiaga Bwana, ikiwa hili linaweza kunichanganya lifunge, kama nitaweza tuendelee. Amen, amen. Kwa sababu my first priority ni pale ambapo milango yote ya mbingu iko wazi kwa ajili yangu kwa kusudi la hiyo kitu. Amen, amen. Pale ambapo husababisha mbingu zinafanya nini?
Zinafunguliwa kwa ajili yako. So sio ile kazi, ni hii ya Yesu Kristo. Kwa sababu najua ile inabebwa na Yesu. Kama niko sawa kwa Yesu, kote nitakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ukae katika maisha yako, ukae chini, ujiangalie wewe mwenyewe. Pima kazi yako na mshahara wako na faida ya kazi yako na yale mambo ambayo Bwana anakufanyia bila ile kazi. Utakuja kujua ya kwamba hauishi kwa sababu ya kazi, unaishi kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu unaishi kwa sababu ya Bwana, utaishi kwa kutegemea Bwana. Mara nyingi tunashindwana kwa sababu ukishaanza jambo unachukua akili zako zote, mawazo, tegemeo na tumaini, na unaweka kwenye kale ka kitu kenye ulianza. Kwa wakati mwingine ni kakibanda kamoja, kakibanda, alafu akili zako zote na tumaini lako lote unaliweka kwa kakibanda. Sasa kama wewe ni mtumishi wa Bwana, kitu ambacho Bwana hufanya, anabomoa kale kakibanda. Amen. Haya. Bwana anabomoa kale kakibanda ili ujue ya kwamba wewe ulitakiwa uwe balozi wa ufalme, uanze kuambia watu si kwa sababu ya utu tunaishi kwa sababu ya nani. Sasa wewe mwenyewe ukishakaa pale kakibanda kama kajafanya vizuri, hiyo siku hauna amani, umekosa furaha, hata mtu akija hawezi kuongea na yeye. Mpaka watu wanakuuliza, mbona leo huko jinsi unakuaga? Watu walizoea wakifika mahali huko wanapata furaha. Kuna mtu anatoka kwake anataka ache kuongea na wewe kwa sababu akiongea na wewe kuna maneno ambayo anapokeaga ya faraja, lakini kwa sababu kibanda kikwenda vizuri anakukuta hauna mood, unaongea tu kama hutaki kuongea, umeumwa na hauna ugonjwa. Amen, amen. Kwa hiyo wapendwa, nataka uelewe hivyo. Uwe mtumishi wa Mungu. Huu mwaka ambao unakuja, uwe mtumishi wa Mungu. Juzi tuliongea habari za Musa, wakati ambapo Miriamu na Haruni wanajaribu kuzungumza juu ya Musa, Musa hakujua walioongea. Amen, amen. Musa hakujua waliokuwa wanaongea juu yake, lakini Bwana alijua, na wakati Bwana alijua, aliongea ghafla. Hakumuomba Musa ruhusa na wala hakumwambia Musa, ninataka niongee na Haruni na Miriamu kwa sababu ya hiyo, unaonaje? Bwana kwa sababu ya ile heshima anayomheshimu mtumishi wake hakukubali mtu awaye yote, hata kama ni relatives, waweze kuongea nonsense juu ya Musa. Unajua hata katika familia zetu kuna watu wanataabika juu yetu. Hivi mnajuaga hivi? Amen, amen. Mimi katika familia yangu nakuwaga mchungaji. Amen, amen. Katika nyumba ya baba yangu mimi ni mchungaji. Na baba yangu anajua mimi ni mchungaji. Na mama yangu anajua mimi ni mchungaji kwa ile familia. Sio tu watu Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikikuwa jambo lolote ninaongeaga kama mchungaji. Na wakitaka kuingia katika anga langu na warudishaga kama mchungaji na watahadharishaga kama mchungaji, nawaambia tuongee mambo yoyote ya kifamilia, lakini ikifika kwa masuala ya kiroho muwe na mipaka ya kuzungumza na mimi. Mimi sio rafiki yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, mimi sio rafiki yao. Kwa mambo mengine mimi niko mtumishi wa Mungu juu yao, sababu mimi nimewaombea sana na ninawaombea sana, na kwa sababu hiyo Mungu hawezi ruhusu mmoja wao apande kichwani mwangu vibaya akapata hasara. So huwa ninawaonya, nawaambia hey, ongea na wale wengine, hapana mimi naitwa wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wanajua naitwa wa Yesu, na kwa sababu hiyo nawaambia Mungu ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi, na wakikataa wanaona, naambia siku mtakubali ibaki mchungaji wenu, hamtapata imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ambia watu wako wajue wewe ni nani, maana kuna watu watachukua laana katika familia yako juu ya kutokukuheshimu wewe. Amen, amen. Miriamu alichukua ukoma kwa sababu ya kuzoea Musa, maana alijua ni ndugu yake mdogo. Haruni alilia, alipiga magoti siku hiyo, anamwambia Musa, Bwana wetu, tunajua tulikosa mbele zako, usituhesabirie dhambi, tuombee msamaha kwa nani? Kwa Mungu. Huyo nyama yake imeanza kuwa kama mtu mfu namna gani? Omba Mungu amsaidie. Musa anajaribu kuomba, Mungu anamwambia hata kama babake angemtemea mate angefanya siku 7.
Akae kwanza nje ya malango siku 7 kwa sababu alimgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Kwangu anajua hivyo, hata mke wangu anajua. Na wakati namwambia tu baki hapo. Amen. Kuna mambo mengine kuwa mke, lakini nikianza kukuelekeza kwa masuala ya kiroho hakuna ushirika hapa. Hapa unaongea na mchungaji. Amen, amen. Hapa unaongea na mchungaji Filipo Kigusile Mulenda wa Yesu. Nikikwambia mambo ya kiroho sitaki kuishi na ibaki kuwa hivyo. Hayo mengine ni haki yako. Amen. Lakini yale mengine ni ofisi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna heshima iko hapa. Kuna ulinzi uko hapa. Kuna baraka ambazo ziko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumikia Mungu, hautajutia ndani ya maisha yako. Na huu mwaka ambao unakuja, ukitumikia Mungu vizuri kwa uaminifu, utaheshimika sana. Amen, amen. Ninaomba Mungu huu mwaka unaokuja uwe mwaka wako wa kutafutwa na watu katika jina la Yesu. Huu mwaka unaokuja usiwe nyuma ya watu, lakini watu wawe nyuma yako katika jina la Yesu. Huu mwaka wa 2024 ambao tunakwenda kuingia saa 6 za usiku wa leo, ninaomba Mungu akufanye uwe kimbilio la watu. Watu wengi wakukujie, na kila atakayekujia apate msaada, uwe wa kiroho au wa kimwili, usikose kitu cha kumpatia katika jina la Yesu. Amen, amen. Huu mwaka hutapoteza vitu vyako kutumikia tu. Ibrahimu akakimbia njaa juu ya uoga wake, akatoka Kanaani akaenda wapi? Misri. Alipofika Misri, kwa sababu ya uoga akasahau kwamba yeye ameitwa na Mungu tayari. Sasa wakati amefika Misri, anaona na mke wake mzuri, mrembo, lakini kwa sababu anaogopa kifo, akaambia mke wake, unajua nitakufa kwa ajili yako, na ili nisije kufa, kwa sababu ni mrembo sana. Ulishaona mtu alijioea kitu ambacho aliona ni kizuri kinafurahisha moyo wake, lakini kwa sababu ya kutokujijua anataka kukipoteza tu hivi hivi tu. Amwambia, mimi najua huku tunaenda nitakupoteza, kwa hiyo bora tu uende, lakini useme mimi ni kaka yako, bora nibaki niishi na huzuni, bora niishi na uchungu, bora niishi na maumivu badala ya kufa na wewe ubaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasahau ya kwamba kuna kifo kingine. Wakati unaweza kuona mtu unayempenda yuko katika mikono ya mtu mwingine na wewe unaishi, si unakufa na ungali hai? Unaisha na ungali unapumua. Yaani unaona tu Farao ndio amepita na yeye tena anaenda na yeye. Anaenda na yeye. Tena ukifanya ujinga, kwa sababu wanadamu anakuwa anafanya ujinga kama alivyofanyaga Daudi. Ukichungulia ndo unakuta Farao anacheza na yeye michezo mbaya mbaya, utakufa na ungali hai. Amen, amen. Lakini kwa sababu hajaelewa ahadi za Mungu juu yake kutokana na ule utumishi aliyoukubali kutumikia Mungu. Haleluya. Sikiliza nikwambie mpendwa, it's not a small thing vile unavyofikiria kukubali kutumikia Mungu. Amen. Yaani kama kuna kitu, kama kuna maamuzi ambayo sio mepesi katika dunia hii, lakini wewe uliyafanya, ni kukubali kutumikia Mungu. Amen. Kuna watu wameitwa na Mungu na wamekimbia. Ukitaka uelewe muulize Yona. Amen, amen. Anasikia sauti ya Mungu anaponenda, anasema wapi siendi, anakimbia. Kwa hiyo unapokubali kutumikia Mungu sio maamuzi mepesi, na Mungu anajua hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba haya maamuzi ambayo unayachukua kwa ajili ya Mungu kwamba Mungu anayachukua kwa ya kawaida. Hapana. Kuna watu wana uwezo kukuliko wa kifedha, wana cheo kukuliko, na Bwana anawatuma wanakataa. Ingawa akitaka kwenda mahali popote kupeleka injili ataenda, ila wewe unang'ang'ana hata pamoja na nauli ya kuungaunga, unajisacrifice, unaenda safari ya uchumi, utalala wapi, utakula Kufikiria ya kwamba Mungu hajui kazi unayoifanya. Yale maamuzi tu, kule kukubali tu kumtumikia, hiyo ndiyo neema kubwa ambayo itakufanya popote utakapokwenda utakuwa chini ya neema ya Mungu, utakuwa chini ya fedha ya Mungu, na Bwana hatawahi kuruhusu aibu siku moja katika maisha. Abrahamu kile kitendo cha kukubali tu kutoka katika nchi yake, aache watu wake, aache nyumba ya baba yake, aache familia, watu aliowazoea, aende mahali ambapo hajulikani, hajui mtu, hajapafika. Kile kitendo tu, Bwana anamwambia, na ukifika kule nitakufanya kuwa taifa kubwa lenye nguvu. Aseme wewe nitakufanya kuwa baraka. Amen, amen. Na kupitia wewe jamaa zote za dunia watafanya nini? Watabarikiwa. Kama ungalijua ya kwamba kuna watu leo wanabarikiwa kwa sababu ya kazi unayoifanya, ndio inayofungua milango yao, haungejichukulia jinsi unavyochukulia. Amen, amen. Ndio, mimi ninaamini kuna watu leo wamejitambua kwa sababu ya injili yao. Ninajua kuna familia leo zimesimama kwa sababu ya ushuhuda wao. Hichi ndicho Bwana alichoniitia. Amen, amen. Kuna watu wamefunguliwa juu ya ushuhuda wako. Kuna watu umesimama ukasema, ndio mtu akajua mahali alipokuwa amekosea. Ni vile wewe hujui, ila yeye anajua na Mungu anajua. Amen, amen. Ibrahimu amepiga hatua, amefika kule. Kwa sababu ni Ibrahimu hakujua, ila kwa sababu Bwana ni mwaminifu kwa neno lake, yeye alikuwa anajua hatua ambayo Ibrahimu alifanya. Akajua Ibrahimu ni mwanadamu, ana madhaifu, lakini yale maamuzi aliyoyafanya hayakuwa ya kawaida. Itabaki kuwa na yeye. Anakimbia, anaenda Misri. Kufika Misri ameambia mke, sema mimi ni kaka yako, wakuchukue. Na wakachukua tu hivyo hivyo tu, mke akaenda. Lakini mke wakati anaingia katika nyumba ya Farao, Mungu akasema hapana, sikumuita Ibrahimu ili aje apoteze watu wake. Sikumuita ili aje afanye nini? Apoteze. Lakini nilimuita ili aje apate vyote alivyovipoteza kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ona kile tulivyovipoteza kwa ajili ya Yesu, hatutapoteza vingine ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu tunapata zaidi ya vile tulivyovipoteza kwa ajili yake. Haleluya. Akamwingilia Farao akamwambia, unajua huyu ambaye umechukua ni mke wa mtu, kama unataka rudisha. Lakini kabla hajarudisha, Bwana anahakikisha anapiga Farao na watu wa nyumba yake magonjwa. Anajiuliza ni nini kinachoendelea sasa? Kuna mke wa mwenyewe, kurudisha. Mbona yale ulidanganya? Alikudanganya, alikuogopa, lakini mimi Mungu sifanyi nini? Sikuogopa, kurudisha mke wa mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda kwa Abimeleki, akafanya huo huo udhaifu kama mwanadamu. Bwana akaenda kwa Abimeleki katika ndoto akamwambia, unajua umechukua mke wa nabii wangu, rudisha, unless unataka wewe na watu wa nyumba yako mtakufa. Aseme sasa mimi sikujua ni yeye nidanganya, ndio maana nimekuambia kama utafanya jambo lolote la ujinga, rudisha mali ya wenyewe na uende na sadaka, akubariki, akuombee, kwa sababu yule ni nabii wako. Mtu akarudishiwa mke na sadaka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo udhaifu wako sio udhaifu wa Mungu. Nguvu zako ni ile kazi ya Bwana uliyokubali kuifanya. Tembea nayo kama bendera. Ukiona jambo linataka kuinuka, sema Bwana, niko mtumishi wako. Hivi ndio mimi namwambiaga Mungu. Mungu, mimi ni mtumishi wako. Mimi ndio yule ulinitoa kwa baa kwa sababu ya kutumikia. Haleluya. Ambia Mungu, sijaliacha jina lako mpaka sasa ningali nakuhubiri. Hata katika hali ya madhaifu unajua kwenye nilitoka. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu mwaka ninaamini ya kwamba Bwana ametufunulia mambo mengi ili mwaka ujao tupige hatua nyingine za kiroho na kimwili. Na ninamwamini Mungu kwa sababu hajawahi danganya. Amen, amen. Kwa hiyo wewe ujiamini na ujikubali uko mtumishi wa Mungu na Mungu alikuita na ahadi zake zote atazitimiza katika maisha yako. Sio mbaya, ni kuanzia kesho katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana.
Basi tutolee Bwana sadaka tena.